Nikatoa nilichotoa siri yangu. Sasa na hapa nijikakamue, mnasemaje? Ili niambie kampuni ya Jaa People iunge mkono jitihada za rais kuwa mgeni rasmi kwa heshima tuliyopata. Dereva wangu lete bahasha na mimi niunge mkono mgeni rasmi Anthony Mtaka.
Adui wakija wasiniweze.
Rais wetu huyu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya mambo mengi sana kwa Watanzania, hususan na mkoa wetu wa Njombe. Amefanya shughuli za maendeleo nyingi, na ndio maana mimi kama mwenyekiti na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, sisi kwenye chama chetu si vizuri kuzungumzia hapa, lakini kwa sababu yeye ndio mgeni rasmi, ieleweke, si vizuri kuzungumzia hapa, lakini kwa sababu yeye ndio mgeni rasmi, sisi kwa kauli moja tumepitisha kwenye halmashauri kuu kwamba 25 25 hatuna mgombea mwingine zaidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Amesimamia shughuli ya maendeleo, amesimamia suala la ulinzi na usalama katika nchi hii. Nchi hii tuikalitegelega kitendi mala ni kwa sababu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika Afrika nchi inayoongoza watu wake kwa amani ni Tanzania katika Afrika. Na kipande hiki cha Njombe aliyopewa kusimamia kazi ya ulinzi na usalama ni Anthony Mtaka. Tunakushukuru sana. Mkoa umetulia pamoja na wasaidizi wako wakuu wa wilaya. Mimi kwenye kampuni yangu nitachangia shilingi milioni 5.
Ongeza makofi na vigelegele. Asante studio. Asante studio.
Nakabidhi shilingi milioni 4 hizi, milioni 1 kesho Jumaa ngapi?
Jumatatu.
Jumatatu. Leteni akaunti niweze kuwaingizia, jumla itakuwa shilingi milioni 5.
Chapia makofi mheshimiwa mbunge.
Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa ujio wako kuja kuungana na wana Makambako kwa niaba ya rais. Umefanya jambo jema sana. Mungu abariki. Uende uende watu hongite na washukuru.
Lipo hela. Lipo hela. Ongeza makofi mheshimiwa mbunge. Makofi kwake mheshimiwa mbunge kwa kuchangia kazi hiyo.
Wewe Mungu unaweza,
Unaweza. Unaweza.
Kwenye maombi yaliyowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais na Baba Askofu wa Kanisa la Anglikana Njombe, kwenye maombi yaliyowasilishwa na Baba Askofu wa Kanisa la Anglican Diocese ya Njombe kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais amechangia kiasi cha shilingi milioni 35 kwa Kanisa la Anglikana Makambako. Huu ni upendo mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais kwa Watanzania, ni upendo mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais kwa watu wa Njombe, ni upendo mkubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kwa watu wa Makambako, ni upendo mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais kwa askofu wetu wa Anglikana mkoa wa Njombe, Diocese ya Njombe. Ni upendo mkubwa sana, ni upendo mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais kwa waumini wa kanisa la Anglikana eneo la Makambako. Binafsi nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwasilisha sadaka yake ya shilingi milioni 35 kwa kanisa la Anglikana Makambako.
Makofi mengi na vigelegele vingi. Huyo ndiye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kikwazo kwa huduma tunazotoa. Baadhi ya changamoto tulizokutana nazo katika kumtumikia Bwana ni pamoja na: moja, kanisa kukosa fedha kwa ajili ya kuanzisha miradi endelevu itakayosaidia kanisa katika kutimiza huduma zake kwa jamii na Wakristo kwa ujumla. Ili kutimiza hili, tunao uhitaji mkubwa wa kuwa na gari la kanisa litakalosaidia ukuzaji wa maono haya. Mbili, mpaka sasa kanisa halina mahali patulivu pa kuabudia. Kanisa lililokuwa likitumika ni dogo lililopo pale nje unapotokea, na ibada ikihusisha idadi kubwa ya watu huabudia nje au hapa mahali ambapo tupo. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, kanisa la Anglican Makambako tangu kuanzishwa kwa ujenzi wa kanisa hili limefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 252 ambazo zimekwisha tumika katika ujenzi huu mpaka kufikia hatua hii inavyoonekana. Fedha hizi zimetokana na michango mbalimbali ya waumini, michango kutoka kwa wadau mbalimbali na harambee za ndani tulizofanikiwa kuzifanya. Ili kufikia malengo tuliyojiwekea, kanisa linahitaji kiasi cha shilingi milioni 310 kwa ajili ya kumaliza kanisa hili na ununuzi wa gari la kanisa litakalosaidia kutimiza malengo ambayo kanisa limejiwekea. Katika fedha hizi tunazozitafuta, tayari kanisa limekwisha changisha kutoka kwa waumini mbalimbali na wadau kiasi cha shilingi milioni 7,500,000. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru wewe binafsi na pia kuwashukuru watu wote waliokubali kushiriki nasi katika harambee hii ya uchangiaji wa ujenzi wa kanisa na ununuzi wa gari la kanisa. Kipekee tuwashukuru kamati ya maandalizi ya harambee hii, ni pamoja na uongozi wa dayosisi, Mhashamu Baba Askofu, mapadre wote na waumini kwa ushirikiano wao waliotuonyesha mpaka kufikia hapa. Tunarudia tena kukushukuru sana ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali kwako kuja kushiriki nasi katika tukio hili la leo.